Unakwenda kwenye hii pia. Unakwenda kwenye hii pia. Unakwenda mpaka utakapozimaliza. Mheshimiwa, ya pili. Ya pili unaingia kwenye kijiji. Ya pili. Unamaliza zote.
Kuna ile ni tamba
Unakwenda ya mwisho sasa.
Samani. Njoni haraka basi.
Na Kishapu ina temi sita ambazo ni Buduhe, Busiya, Buchunga, Mwadui, Mondo na Seke. Zote zinawakilishwa hapa. Na kibanda chetu hiki kina mambo machache sana. Bahati mbaya hatukuweza kupata vitu vya mtu mmoja ambaye watu wengi wamemsoma soma juu, Bwana Malundi, lakini tumeweza kuleta mtaalamu wa tiba ya jadi ambaye yuko hapa. Lakini pia tumeweza kuleta historia ya utemi wa Busiya kwa Makwaia tangu mtemi wa kwanza mpaka aliyeko leo, iko hapa. Kwa hiyo alafu tutakuwa na screen hapa, tutaonyesha matukio ya kwetu kule ambayo tunafanya kila mwaka. Sisi tuna tamasha kila mwaka mwezi wa 7 ambalo ni la utamaduni, linashirikisha wananchi wetu wote na wao ndio wanaolichangia. Tuna changamoto ya miundombinu na kadhalika, lakini tunajitahidi. Asante sana. Karibu sana.
Karibu hapa tuonyeshe kidogo. Hodi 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 nyuma jamani, hodi hodi.
Turudi nyuma. Hapa ndio mtemi wa kwanza mpaka wa sasa hivi ambaye yuko hapa. Lakini Makwaia
Labda tu mheshimiwa, kwa namna ya pekee tu nikuelezee huyu Chief Makwaia alikuwa ni mtu muhimu sana kwa Tanganyika, kwa sababu mwaka 31 Julai ndio alienda Uingereza kwenda kuwasilisha hoja za Watanganyika wote, na kule aliweka hoja vizuri na ikasababisha kwamba Tanganyika isiwe annex kama vile ilivyokuwa Rhodesia, South Africa na wapi. Manake wale settlers wa Nairobi walikuwa wamejiandaa kuchukua nchi.
Mkoa wa Shinyanga. Tunakukaribisha katika safari hii muhimu ili ujionee maeneo ya urithi wa asili ndani ya Busiya na pia ushuhudie shughuli za jadi
Hii tumeweka kwenye mitandao, translation ya Kiingereza na Kiswahili.
Hao wakina mama unaona pale
wakati mwezi wa saba. Miongoni mwa maeneo ya urithi wa asili katika utemi wa Busiya ni pamoja na mapango ya Nyandekwa,
wacheza fimbo pia utaona leo.
Asante. Tayari. Haya.
bonde la Kiembeni.
Kwanza hapo tutaona kwanza kwa nje.
Sawa, tuendelee kwanza.
Tuanze kwa nje. Ni endeleeni kueleza tunaenda habari.
Hao wakina mama wanaonyesha jinsi chakula tangu kinavunwa, kinahifadhiwa, kinaandaliwa kwa chakula. Hii ndio ilikuwa utaratibu zamani. Hakukuwa na mashine, lakini hii ndio ilikuwa inatumika. Lakini pia utaona humu walikuwa wanaweza kutengeneza maziwa kupata ya mgando.
Naleha ibene mwana usiya kwangwala ni bene oingwa bangwa mahona keha yena gesi na bantu mbagwa nuwando sabiya ng'ombe ngwangwale na chikongo ekaya yakwe kubelele pande kanguzu sabiya ng'ombe okungwa kwangwale kaya yakwe kubelele pande kanguzu echikolosa ba mulelelo mpike.
Na
Asante, shikamoo baba.
Mara bibi habari.
atakupitisha vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Sasa hii ni nyumba ya Msukuma wa kawaida, mkuu wa mji. Sasa kabla wazungu hawajaja, watu walikuwa naishi mapangoni. Baadaye vilipopatikana vifaa vya kutumia kwenye shughuli za ujenzi ambazo zililetwa na watu wanaoitwa Wakamba au Waloha au Wasumbwa, walianza kuleta majembe, panga na nini na nini na kuwaonyesha watu namna ya kutumia. Kwa hiyo walipopata hivyo vifaa ndio wakaanza kujenga nyumba za miti, wakaondoka mle mapangoni. Sasa kwa hiyo nyumba ya kawaida ya Msukuma iko namna hii, lakini ina sehemu zake ambazo huwa zimegawanyika. Kuna sehemu hii kama mnavyoona hapa, kuna mahala pa kupikia.
Tunaomba twende akaone. Twende aone. Alafu kifupi kidogo bado tuna majumba mengi ya kwenda.
Hapa ni sehemu ya kupikia.
Kuni.
Sawa sawa.
Ina maana wanapika chakula basi akiletwa anawekwa pale mlangoni na bibi kizee au mama mtu mwenye umri mkubwa, anachota huo unga anamtemea usoni kumwombea baraka na kushukuru mizimu kutokana na kumnusuru kwenye janga ambalo lilikuwa linamkabili.
Kuni.
Unga huo unaitwa lwanga.
Sawa sawa.
Na hivi ni vyungu vidogo vidogo tu vya kuweza kuwekea mboga.
Okay.
Na hiki kinaitwa lulangahe au ilangahe, ni cha kuweza kupepetea mtama au kukinga wakati wanasaga unga. Vyote hivi ni vyombo vya nyumbani. Huu ni mtungi na haka ni kuweza kufunikia kwenye chakula. Kwa mfano ugali uko kwenye chungu chenye saizi ya hiki, wanafunika. Halafu ni ungo tu wa sasa.
Piga picha. Na inakuwa ya kama mduara.
Kwa kawaida huwa ni duara, unaona. Sasa haka ni ka kifaa au ka kipande cha mti chenye vinani vitawi hivi hivi huwa vinawekwa hapa. Unaweka vifaa vya mzee, kwa mfano vifaa vya matambiko vinaning'inizwa hapa. Vifaa labda vya, kwa mfano kuna vyombo vya madawa huwa vinawekwa kwenye kamfuko ka ngozi, vibuyu vyote vidogo vidogo nao vinaning'inizwa kwenye katawi kake. Hivyo hivyo kwa vitu vingine. Kwa hiyo hapa vile vile huwa inaning'inizwa ngozi ya mnyama mmoja anaitwa nilili, ambao umewekewa kakengele kadogo, alafu ikawekwa kwenye kijiti namna hii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akija kutaka kuiba ng'ombe, ukikatingisha namna hii, wale ng'ombe wote wanachachamaa, wanamkimbiza huyo mwizi.
Ah, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Ah, safi sana. Safi, nashukuru. Kwa hiyo hapa ni kama kabati la kuweka vitu. Sawa.
Hii nyumba mtu akiteuliwa kuwa chief hawezi akaanza kutawala moja kwa moja, anawekwa humu kufundwa kwa muda wa mwezi mmoja pamoja na malkia mtarajiwa.
Haya haya. Sawa sawa.
Wanakaa humu wanafundwa pamoja na jopo la wazee wa jadi, wanawafunza historia ya utawala huo. Wa kwanza alikuwa nani, wa pili, na wewe ni mtawala wa namba kadhaa, na kupewa miko mbalimbali. Kwa hiyo huwa wanakaa kwenye nyumba namna na hawatoki mpaka mwezi mzima, wakae humu pamoja na wale wazee, wanalala humu humu na kula humu humu mpaka mwezi mzima utoke, tu wanakwenda kwenye jukwaa sasa.
Naomba niongezee kidogo tu. Unajua sisi wengine wakati tunaenda shule, kuna wengine nao walikuwa wanaenda shule za kitaalamu, kuna taaluma. Huyu bwana ni mbobea wa hiyo, ndio PhD ya hayo maswala.
Sawa sawa.
Sasa yeye wanakuwa ni watu ambao wale wanaosimamia kuja kusimika na nini na nini na maswala hata ya mvua nini na kadhalika, yote yale ndio. Samahani, endelea.
Safi sana.
Endelea.
Tuingie hapo sasa.
Kwa hiyo sasa
Kwa nini milango miwili? Kwanza
haka ka nyumba nako kwa ajili mahususi kwa ajili ya kukaa yule chifu na yule mke wake wakati wa kufundwa.
Safi sana.
kwa kuongezea tu, kwa nini kuna milango miwili? Mlango huu huku ni kule asilia ya utemi ule ulikoanzia huku.
Sisi kwetu tumetoka kaskazini, lakini akifariki sasa, na hawasemi kwamba mtemi amekufa, wanasema wakabile ng'oma, yani amerithisha utawala wake
Mhm.
Amegawa tu zile ngoma za utawala, hajafa.
ya za utawala, hajafa. Kwa hiyo siku ya kuzikwa anatokea huko, maiti itapitia huko, kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Mm. Sawa sawa.
Atolewi tena kwa mlango ule wa kuingilia, hapana, anatolewa kwa mlango huu, pelekwa malaloni.
Hapana, yeah.
Sawa sawa.
Hivyo sasa.
Asante. Asante. Sawa sawa.
Tuna heritage sites nyingi, lakini vyote hivi tunaviunganisha katika kuunganisha na yule uhusiano na binadamu kwa binadamu.
Sawa sawa.
Asante.
Asante sana Chief Makwaia, tunawashukuru sana. Sasa twende, tunaenda Shinyanga.
Okay.
Aha.
Maanake huku tumetoka wapi?
Hapa tumetoka Kishapu.
Mm.
Sasa tunakwenda na Shinyanga mwenyewe.
Sawa.
Tunaanza nyumba hii, tuanze ya katikati.
Asante.
Asante, karibu.
Asante sana.
Mama, shikamoo.
Marhaba, habari hapa baba.
Nzuri tu.
Asante.
Za shughuli.
Salama baba.
Ndio mama, unaitwa nani?
Mama Pindi.
Tueleze
Mama Pindi.
Ndio.
Ehe.
Waziri wetu wa Maliasili na Utalii,
Waziri, Mheshimiwa
Okay, ndio.
Mheshimiwa Waziri.
Waziri.
Asante sana
Ndio.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri, hii ndiyo nyumba ya Mtemi alivyokuwa anaishi na mke wake.
Mm. Oh, sawa. Mhm.
Hapa haya maeneo Mheshimiwa Waziri, hapa ndiyo sehemu kama unavyomwona huyu mama kufulia chakula.
Eh. Eh. Yep. Eh. Sawa sawa.
Hiki ndiyo kilindo cha nini cha unga. Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni ghala la kutunzia chakula.
Mm. Sawa sawa. Mahindi.
Hapana, mahindi yalikuwa bado hayajapata.
Ah, alikuwa bado.
Ni mtama. Tulikuwa tunakula mtama.
Tama, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Ndio sawa.
Mm.
Anachota, anapewa maji chifu, anakunywa.
Mhm. Mm.
Baada ya pale, mama watoto anaweka hapa hivi. Tuko pamoja mama?
Sawa sawa.
Anatoka pale. Huyu mama kama unavyomuona Mheshimiwa Waziri, huyu mama ndio anaye saga unga.
Mm. Mm.
Hii ndio ilikuwa mashine ya zamani, ndio ilikuwa hivi.
Mm.
Sasa hivi tumeshaboresha, watu wanafanyaje?
Sawa sawa. Eh.
Tuna mashine zetu na mashine ya umeme.
Eh.
Sawa. Hapa chifu alikuwa na ng'ombe.
Yeah,
Sasa hapa kama unavyoona mama, kama unavyoona hizi ni chanji za kunywea maziwa.
Mm.
Sawa.
Sawa sawa.
Hapo ukiangalia Mheshimiwa Waziri, chanji kubwa iko wapi?
Mm.
Ukiangalia hapo.
Eh, ukiangalia nionyeshe hapo kubwa iko wapi? Hii hapa he.
Kubwa ni hii hapa. Ndio ya mtemi mwenyewe sasa.
Ah.
Sawa.
Mm.
Okay.
Asante.
Tunatoka hapa. Sasa chifu alikuwa na machifu wenzie hapa anatembea, au chifu fulani kutoka sehemu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, mfano kama wewe anaweza akatoka waziri kutoka Kenya. Sawa.
Mhm. Mm.
labda tu nani kitanda hicho tukieleze.
Eh. Ndio.
Walikuwa hawana vitanda hivi vya kawaida vya kileo, walikuwa wanatumia kuchimbia mamiti namna hii,
Ya kisasa. Ya kileo.
Mm.
halafu anaweka hizi chaga, halafu anaweka ngozi, hiyo ngozi ndio godoro, naona, halafu na shuka nyeusi anakuja, basi analala.
Mm. Mm.
Ndivyo ilikuwa maisha yao wakati huo. Asante sana.
Asante. Nyumba ya Itemelo.
Itemelo.
Ehe.
Karibu chifu.
Aha, asante sana.
Karibuni, karibuni mama,
Ndio, Banzare, ndio.
Asante ba. Asante sana, asante.
karibuni.
Ndio.
Sawa, tuelezee kidogo hapa, toa maelezo ya Itemelo.
Tuelezee nyumba ya Itemelo.
Itemelo maana yake hii ndio mambo yote ya chifu kuanzia kusimikwa huwa yanafanyika humu.
Ah.
Chifu anasimikwa humu. Halafu hii ndio ofisi kuu, ikulu ya Kisukuma. Mambo yake yote yanafanyika wapi?
Mm.
Humu ndani. Siku ya kusimikwa chifu anasimikwa humu yeye pamoja na wale wazee baraza lake pamoja na mke wake bibi mkubwa.
Mm.
Anayeruhusiwa kuingia hii nyumba na chifu ni bibi mkubwa tu, haruhusiwi mke mwingine.
Mm. Ah, sawa sawa.
Ndio hivyo chifu.
Asante. Haya, hongera sana.
Asante sana.
Na kwa nyongeza, baada ya kuwa amefanyiwa kila kitu humo ndani, kuna
Asante sana.
Eh?
mlango ule pale
Ndio.
kuna ua.
Ah.
Sasa kule anakwenda anaogeshwa madawa.
Oh, sawa sawa.
Akishaogeshwa madawa, basi ile asubuhi ndiye anatoka amekuwa rasmi, anakwenda kupanda kwenye jukwaa la kusimikwa rasmi.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa.
Mimi tumeshamaliza kwako eh? Bado
Hapa ni nyumba ya waganga, na hili eneo ni eneo la mitambiko.
Aha.
Hapa kwenye mawe haya ndio sehemu ya mitambiko, na mnaona kama hapo, kwa sababu zamani hapokuwa na viberiti, sasa walikuwa wanatumia kupekecha moto kwa kutumia miti na miti, basi wanapekecha moto unapata, basi naona.
Ah. Sawa.
Na huko ndani ndio wanatumia kwa ajili ya kuagua.
Aha, sawa sawa.
Ehe. Mtu anakwenda shida yake pale na anapata matibabu, anapewa dawa, basi anakwenda.
Ah, safi sana.
Naona.
Sawa. Hongera sana. Hongera.
Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante.
Naomba nikuelekeze kwanza, tuelekee huku.
Ah, nakuja.
Iko katika sehemu tatu majimbo, lakini ni moja. Ni Kahama, Ushetu uliokatwa kutoka Kahama na Msalala. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja, tunaitwa Wasukuma, Wakamba, Waroha. Kwa hiyo asili yetu, ndio maana na milango nimesema mheshimiwa, huku ina maana hii milango ni asili yetu tulikotoka magharibi. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye Wasukuma Wakamba mpaka uingie mlango. Alafu na ngoma zetu za kimila tunaita milango, kwa Kiswahili ngoma za mamlaka husika. Chifu anapigiwa au mkuu wa nchi kama rais Mheshimiwa Chifu Hangaya anapigiwa, ndio ile ambayo tumeielekeza asili yetu tunakotoka. Kwa hiyo karibu tuingie kwenye mlango wa himaya ya Ukamba Usukuma.
Sawa.
Hapa mlangoni unakutana na wahenga ambao wanaitwa Kulwa na Doto na Kashinje. Kwa mila ya Kikamba Kisukuma wanakaa kama nilivyosema ile kamati kuu, ambao wazee nyeti wanaojua siri ya chifu na wanaotoa mawazo kwa chifu kama kuna kitu fulani kibaya. Kwa hiyo chifu akichoka kukaa ndani mwake, anakaa pana wazee wake wanaongea. Akishamaliza anaingia nyumbani mwake. Tunaingia kwa chifu ndani mwake.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Ndio utakuiangalia ambayo walikuwa wanatumia mababu zangu wa zamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunalala kama hivyo hapo ulivyoona ngozi ya ng'ombe na nguo nyeusi, tunasema tunatandika nguo za mamlaka ambayo niliyoivaa mimi. Kwa hiyo hichi ndio chumba cha chifu, kinakuwa simple tu kwa yeye tu.
Sawa. Safi.
Tunaelekea Mheshimiwa Waziri na mke wake ambao umebumbwa kwa udongo. Ndani kunakuwa na maji. Hii ni kata ya kimila ambayo lazima chifu atumie pamoja na himaya yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni kata ya kimila ya kunyoa chifu. Hichi kichungu mheshimiwa unachokiona ni asili kuwa tunafunikiaga maji. Kisukuma chetu cha Kikamba inakuwa hichi chungu hakiingii jikoni, ni special tu kwa ajili.
Ushwa special kwa Msukuma wa Kikamba kwa muda wa kiangazi kama huu ambao hakuna mboga kijijini, ndio nsansa, lakini za majani ya kunde, alafu wanawekea karanga. Kwa hiyo Msukuma Mkamba hana shida kiangazi, yeye anapiga nsansa kama kawa.
Safi sana.
Nakuja hapa sasa masika, haya ni majani ya maboga, zile ni bamia. Kwa hiyo kwa masika anaenda tu shambani, anachuma majani yake ya maboga, anachuma bamia, anapika mlenda, kwa maana mlenda wa masika, kwa sababu mboga zinakuwa nyingi. Lakini asili ya Mkamba ni nsansa, kwa maana ya kiangazi anajiwekea akiba, alafu na mlenda kwa maana ya kiangazi. Sasa naomba tuelekee kwenye kinywaji. Wazee wanakuwa wanakunywa vinywaji kule upande ule kule, huku wakiwa wanacheza lile pango ambalo liliona kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo ni mahala pa kupumzika baada ya kufanya kazi jioni. Kwa hiyo wanajipumzisha kwa naomba tu.
Asanteni.
Nyumba ya Msukuma wa Kikamba ambaye yuko hapa ni mchungaji, mfugaji na familia yake ya Kikamba, tuseme ya Kisukuma Kikamba. Kwa hiyo humu anakaa Msukuma wa Kikamba, anakaa na chumba chake, watoto wa kike chumba chao. Lakini pia ana nyumba nyingine hii hapo, hiyo ni la kulala wa vijana, alafu pia kuna jiko la kupikia chakula. Kwa hiyo ni familia ya Kisukuma ya Kikamba tunavyoishi.
Kama nilivyosema kwenye masuala ya itifaki, tumeshajipanga sawasawa, hakuna kitakachoharibika. Baada ya mheshimiwa mgeni rasmi kuwasili eneo hili, ni kwamba tutakwenda kuimba wimbo wa taifa. DJ Hans, nitakuomba ukae kwenye mashine mwenyewe, tutakwenda kuimba wimbo wa taifa.